Okay, kama producer na mdau wa muziki, kumekuwa na trend saizi ya kuwa na tofauti ama beefs kwenye mziki na stuff kama hizo. Lakini pia mbali na beef, kuna wasanii ambao wamekuwa wakiweka madau yao. For Diamond Platnumz, Harmonize. Harmonize alishaweka kabisa dau kwamba mimi bila kiasi fulani sipandi jukwani. Unahisi hii ni sahihi ama ni sahihi kiasi gani? Je, na nyie producers huwa mna set standards na kutangaza public kama wasanii wanavyofanya? Au je, ni kosa kuweka dau lako rasmi ili upande jukwani ama ili uproduce, au ni kitu ambacho hakina tatizo kabisa?
Upande wa kuweka dau ili uweze kufanya performance au kutoa huduma yako ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu mziki ni biashara. Biashara yoyote ni tangazo. Unapoona mtu labda ameposti online, labda anauza laptop, kaandika pale 1,200,000, ile ni dau lake ambayo amekuwekea pale. Ukienda pale na 500,000 aweze kukuuzia. Na ndivyo ambavyo mziki ulivyo. Mziki ni biashara. Kwa biashara ni matangazo. Kwa hiyo Harmonize anavyoandika vile, kuna ambao wanaweza kachukulia labda kama ni kiki, lakini pia wapo ambao wanaangalia kwamba kumbe huyu ndo thamani yake ni hii. Kwa hiyo wanakuwa wanajiandaa, ma promoters wanajua kwamba tukitaka tumuite Harmonize Mwanza tumtafutie shilingi fulani. Kwa hiyo wanaandaa event vizuri, wanamtafuta na hivi.
Okay, umesema hakuna shida yoyote ya mtu kutangaza, lakini kwa bwana Konde Boy bwana, baada ya kusema hivyo watu wengine wanasema ni kama tayari ashaanza kuvimba saizi kwa sababu ameshakuwa na jina. Hii ipoje?
Kuna muda ukifika unaweza ukahisi labda thamani yako imefikia level fulani, na unakuwa na confidence kwamba hata nifanyeje ndo hivyo, ndo uhalisia. Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia sana yeye akili yake anawaza kitu gani, kama ni kweli anavimba au ni nini, lakini mimi nalichukulia ili kama ni kwa jicho la kibiashara zaidi. Sasa yeye kama labda anavimba au labda kuna watu fulani anataka waonyeshe kwamba uwezo wake ni uko vile, hivyo ni yeye kwa kweli, siwezi nikavizungumzia kwa undani zaidi ya yeye ambavyo anaweza akasema.
Sawa, nikisalia hapo, kama producer na mdau wa mziki, unahisi beef zina tija yoyote kwenye mziki wetu? Na kama ni ndio, kwa nini? Ikiwa hapana, pia kwa nini?
Bifu inaweza ikatambulika au ikawa defined kwa namna mbili. Inaweza ikawa ni bifu ambayo ni ya ushindani kwa lengo la kama show business, yani kwa ajili ya kufanya biashara. Hiyo mimi siwezi nikaona kama ni kitu kibaya, kwa sababu ni motivation, lakini pia inaleta ile chachu katika mziki kwamba kunakuwa kuna amsha amsha za hapa na pale, watu hawaumizani, lakini ni huyu akitoa nyimbo hii inaenda, huyu akitoa nyimbo hii inaenda. Wanakuwa na ukorofi ambao ni wa kujengana, hawadhuriani, wana ukorofi wa kibiashara. Kitu kama hicho ni sawa, ni ushindani, haina shida. Lakini ikiwa bifu ambayo inaleteleza hadi watu wanauana, watu wanakuja kuharibiana maisha, kufilisiana, hicho sasa sio kitu kizuri. Hata kwenye industry zani, kama kuna industry ambao wanakubaliana na hicho kitu. Hata wewe msanii ukisikika umemsababishia ubaya mwenzako, hata wale mashabiki zako pia hawatakuona kama ni mtu mzuri. Umeua msanii kwa mfano, umeua au msanii umemfanyia figisu mwenzako labda amefilisika, yani sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama beef ni la kujenga fresh, hata kwenye hip hop sisi dissing ni kitu cha kawaida. Ukimsikiliza Eminem atamdisi huyu, ukimsikiliza Nikki Mbishi atamdisi huyu, lakini unakuja kuonana ni washikaji na sio bifu zile za kuuana. Na sisi washabiki tunapenda kusikiliza mistari, huyu amechana hivi kumjibu huyu alivyoongea hivi, Rapcha ameongea hivi kumjibu Disaster ameongea hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi naweza nikasema ni kizuri, kinaongeza pia creativity, watu wanapenda kufuatilia, watu wanakuwa interested, washabiki. Lakini ikisha leteleza sasa maumivu ya mwili au saikolojia, anza kumtukana wazazi wake nini na nini, sasa huko mimi si support. Kwa hiyo ndo hivyo.
Lakini sometimes inasemekana kwamba wasanii wanaweza kawapoa, ila mashabiki wakashinikiza zaidi, wao wakaichukulia hivyo. Unahisi shida ni kwamba ni ile ushabiki zaidi, imani ya mtu inatuingia mpaka tunashindwa kujizuia, au ni elimu tu tunashindwa kuelewa kwamba hii ni show business na huyu ni vita ya ukweli?
Kitu kisha kuwa ni entertainment, maana yake kinakuwa kina mashabiki. Mashabiki wanaweza wakawa wanapenda au wasipende, yani ndo automatically kitu kiwa hivyo.
Timu ya mpira ikiwepo pale, labda Manchester au Arsenal, automatically inakuwa na mashabiki. Kuna ambao wanaipenda, kuna ambao wanaidis, kuna ambao watasema hii ni nzuri zaidi ya hii. Kwa kitu chochote kile ambacho ni cha entertainment kikisha kuwa kimewekwa katika hadhira, hadhira zinatofautiana mawazo. Kwa hiyo automatically watazishindanisha. Kwa unaweza kukuta labda Marioo na Rayvanny hawana beef lolote, wanaimba mziki, lakini huku katika sisi mashabiki, mimi najua nampenda labda zaidi Marioo au mwingine nampenda zaidi Rayvanny. Kwa hiyo tukija kuonana sisi hao mashabiki, tukianza kudiscuss mziki, sema ah, mwanangu Marioo anajua, sasa hamna, lakini amfikiri Rayvanny. Automatically sisi wenyewe wawili tunaanza kubishana kwa sababu ya watu ambao wanaendelea na mambo yao. Sasa mwisho wa siku hao ni watu wawili, mimi na wewe, lakini baadaye wanakuja kutokea watu wengine wengi zaidi, kundi linakuwa kubwa, wanabishana, hapana, hawamfikii Konde Boy, hapana, hawamfikii Jux. Kwa hiyo unakuta sisi wenyewe tu tuna ile hali ya kushabikia, yani ndio hivyo ushabiki. Kwa hiyo mwisho wa siku kinakuja kuwa kitu kikubwa, kinakuwa kinasikika hata kwenye media, watu wanashindanisha wanashindanisha, na unakuta sasa hivi interview baadhi zikifanyika na wanakuwa wanahoji wasanii, wanasema hey, tuambie Rema na Burna Boy unampenda nani? Yani kwa mtu unakuta mwisho wa siku inakuja kuonekana kama wasanii hawapatani kwa sababu kutokana na ule ushindani ambao umetokea huku chini. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanaelewa masuala ya show business, baadhi ya mashabiki ni washabiki tu, yani waga ni hivyo bwana, mimi nampenda Diamond ni Diamond, nimemaliza. Usiniletee habari za Alikiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho binadamu tunacho hicho cha mvutano. Sasa wasanii sasa nao wakishasikia ile kwa kiwango fulani kinawa affect, kwa sababu unakaa unasikiliza tu, ah, mwanangu anakushindanisha huko na Alikiba. Umeona eh. Sasa manake msanii unakuwa umebeba mzigo kwamba kuna watu ambao wananiamini mimi naweza zaidi ya Alikiba. Kwa hiyo inabidi niongeze ka juhudi kwamba nisije nikatoa nyimbo ambayo ikawa chini ya ambao ameitoa Alikiba. Kwa hiyo competition ambayo inaendelea. Sasa unakuta katika vile baadhi ya wasanii unakuta katika umo katika uimbaji anamtia vijembe yule mtu ambaye anaamini anashindanishwa naye kwamba mimi msimfananishe na huyo. Au kwa mfano wasanii wa hip hop mnaona garaga kulemba, yani anachana anasema bwana mimi usinifananishe na nani, mimi ni mkali zaidi ya rapper wako unayemkubali. Mimi ni best, anasema mimi ni best rapper wa rapper wako ambao unamkubali. Umeona? Yani hiyo hip hop hiyo ni kawaida yani. Sasa mtu akikichukulia kile kitu personal inakuwa ugomvi, lakini kama akikichukulia kama hii ni ushindani wa kuleta entertainment, ni burudani, sisi tunafurahia. Kwa hiyo ni hivyo.
Asante sana Tino, binafsi nimejifunza na kuburudika vile vile, lakini pia nimefahamu vitu vingi sana. Mwisho kabisa, kama kuna swali lolote hatujakuuliza, pia ungependa kushare na mashabiki zako na wadau wengine wa muziki, utatuambia hapo mwishoni. Lakini kabla hujatuambia, naomba uanze na kutoa maoni yako kwa muziki wetu kwa ujumla. Kipi kifanyike ili angalau tupige hatua, lakini pia watu wanakupataje, na let's say labda na wewe umesha set standards za ofa ya kufanya kazi au ipoje hivyo. Karibu mzee.
Sawa, hapo sawa, hapo umeniuliza mambo matatu. Tukianza na swala la maoni, maoni ambayo mimi naweza nikatoa kwa jamii, naweza nikatoa katika makundi mawili. Naweza nikatoa maoni kwa maproducer wenyewe na maoni kwa mashabiki. Nikianza kwa maproducer ni kwamba tuwe wepesi kuendelea kujifunza na kukubalia kupeana changamoto au kupewa kukosolewa, kwa sababu unapokosolewa unajenga vizuri zaidi. Mtu akwambia bwana, nyimbo yako mixing haijakaa vizuri, umeharibu, usimkasirikie, usimblock. Anaweza kawa ameiongea vibaya, lakini wewe tumia ile kama ni fundisho ili uweze kuendelea zaidi, kwa sababu ukiacha hiyo, kitu kikubwa ambacho kinatufelisha sisi ni production yetu bado iko chini, hatuna quality ile ya kidunia. Lakini tukija kwa jambo lingine ni ile kushirikiana. Maproducer wengine wana hali ile ya kukunja, yani anakubania plugins anazotumia au anakubania ujuzi ambao yeye anao, labda anaamini ndo analinda biashara yake. Mimi binafsi kama maoni yangu naona ni kitu ambacho utachelewa, kwa sababu kama mtu imeandikiwa ataweza tu. Na mimi binafsi nimekutana na watu wa design hiyo, unakuta anibania kitu fulani, lakini mwisho wa siku nikaja kuvijua hivyo vitu. Kwa hiyo kama ukitoa kwa moyo, Mungu naye anakurudishia mara 7 hata mara 100 zaidi. Kwa hiyo tushare vitu, usimkunjie. Ukiona dogo amefanya kazi mbaya usikandie sana kana kwamba ni unamuua kipaji chake inside, kwamba mpe moyo, mfundishe. Mwisho wa siku muziki unakuja unakuwa standard. Nadhani hata nchi zingine maproducer wengi wanaendelea kwa sababu wanakuwa na ile standard ya kusaidiana kwa pamoja. Unakuta producer mdogo amefanya nyimbo, Inaenda inamfikia labda producer mkubwa, engineer, na producer anaifanya nini, lakini yule dogo anapata credits, mwisho wa siku anakuja anaendelea, muziki wao wote unaenda kwa pamoja. Maoni kwa mashabiki wawe pia wana moyo wa kusikiliza nyimbo za wasanii wapya. Wasanii wapya wana content nyingi mpya kama ambavyo zipo, mbali na ile kwamba unakuta wasanii wapya wengi wadogo wanakuwa labda wanamkopi msanii fulani, wanamkopi msanii fulani, lakini nao pia wago wana content zao mpya. Kwa mfano mimi ukiangalia simu yangu yani imejaa nyimbo nyingi sana za chipukizi yani. Wana idea mpya, wana melodies mpya. Kwa hiyo mbali na kwamba kuwapa chance ya kusikika, wewe mwenyewe pia unapata entertainment mpya, kwa sababu kipaji ni kipaji. Yani miaka inazidi kwenda, wasanii watakuja wapya wengi na wanakuwa na content nzuri zinatufundisha, ni nzuri. Kwa hiyo mashabiki wawe na ile moyo pia wa kuwapa nafasi wasanii wadogo pia kuwasikiliza kazi zao, kusupport, kufollow, kuwafollow, kuangalia kazi zao, kama wanakosea kuwashauri positively, kwa sababu kazi nyingi sana za wasanii chipukizi zikitoka, mtu anavyo comment ana comment negatively kwamba huyu dogo bado sana, bado sana huyu, abadilishe kuimba, huu uimbaji huu utakuja kumkosa, anamkopi fulani. Lakini huyo huyo dogo ambaye anamkomentia hivyo, nyimbo ile ikitrend, akipost Diamond labda mfano, au akipost Harmonize, au akionekana sasa ameanza kuitwa kwenye interview, wale wale ambao walikuwa wanasema huyu dogo bado sana, wanaanza kusema yeye dogo anajua. Wanaanza kumkubali. Alafu baadaye huyo huyo tena akianza kutusua zaidi, wanaanza kumdiss. Sasa dogo anajikuta sasa hivi. Ni kama nyimbo fulani aliimbaga Rose Muhando kwamba unavyoanza safari wanakutia moyo, wanavyoonyesha mafanikio wanaanzisha vikwazo. Bahati Bukuku eh? Sorry. Kwa hiyo kitu kama hicho kwamba tuwe tuna ile support ya kweli, usimkasirikie mtu ambaye umfahamu. Umeona? Kitu kingine ambacho umeniuliza ni kwamba kuhusiana na kama na mimi na standards zangu za kazi, za kufanya kazi. Mimi binafsi msimamo wangu katika haya masuala ya thamani yangu mimi ili tuweze kufanya kazi na wewe haiko fixed kwamba ni shilingi fulani lazima uonane na T3, milioni 1, milioni 2, milioni 3. Hapana, kwa sababu tunatofautiana kipato. Unaweza kukuta labda akaja msanii hapa na kipaji kikubwa dogo tu, hana kipato na wala hana mtu wa kumsupport hiyo hela kuja studio, lakini ukimsikiliza hivi mistari yake, ukisikiliza melodi zake, yani yuko hatari yani. Kwa hiyo utamrekodia for free, labda ukitegemea labda kuna siku atakuja kutusua, akitusua labda ndo aje kukupa hela. Kwa hiyo mimi naamini zaidi katika tufanye kazi, wewe fanya kama uko vizuri tunafanya kazi, kama hauko vizuri nitakushauri bwana, hapa badilisha hiki, badilisha kile. Na kama pia uko vizuri kiuchumi na wewe mwenyewe unajijua kwamba bwana, mimi naenda kufanya kazi na T3, huyu bwana ndo kazi yake, ana familia inabidi aiendeshe. Ni lazima na wewe umejipanga kifedha kwamba bwana, mimi na kiwango hichi cha hela, mimi nitakupa bei zangu, labda mimi narekodi kwa hivi. Kama una uwezo wa kuafford hiyo hela itoe, kama huna uwezo wa kuafford hiyo hela unasema bwana, mimi nimejipanga hivi, na tunaweza ukalipia kwa awamu. Lakini mimi naamini zaidi katika kufanya kazi nzuri zaidi ya kwamba kumkazia mtu akupe hela afu yeye mwenyewe kumbe hana, au mtu anakuja ana hela lakini anakuchukulia poa. Yaani hicho kitu pia sio kizuri. Kama una hela, kwa sababu ni kazi tunasaidiana. Mimi nakufanyia hiyo kazi na kutumia muda mwingi studio almost masaa 6 mangapi kutengeneza nyimbo yako moja dakika 4. Kwa hiyo na wewe inabidi ujue kwamba huyu jamaa anatumia muda kuniandalia hichi kitu. Kwa hiyo lazima naye nimpoze kwa hela. Lakini mbali na hivyo, kuwa na ile moyo wa kuwaza pia masuala ya maslahi ya baadaye, ndio yale masuala ya mikataba kwamba tunasainishana in case ikitokea labda tumerekodi nyimbo wewe ukatoboa, na ni rahisi sana msanii akitoboa unakuta anapata madili huko ya matangazo ya makampuni makubwa, unaweza ukamkumbuka producer ambaye umefanya naye. Lakini sasa kama mbali na kumkumbuka msanii mwenyewe pia inabidi uwe na ile kwamba sasa hii ni biashara, lazima tusainiane naye kwa sababu hii beat yake nitakuwa naitumia. Kwa hiyo naye awe anapata chance kidogo kupata hela. Ndio tunasaidiana hivyo. Lakini ikiwa tu ile ni beef beef, yani kwamba hapana msanii ni msanii, sawa inawezekana, lakini pia sidhani kama mimi binafsi ni kitu ambacho nina uwezo wa kukifanya, yani siwezi. Kwa hiyo namna pia ya kuwasiliana na mimi au kunipata, mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama T3Pro, Instagram sana sana, niko active sana kwenye Instagram. Kwa hiyo akaunti yangu ni T3 ya namba Pro PRO. Ukija pale Kama unahitaji kufanya kazi faster, tutachat pale, na namba yangu pia WhatsApp ipo kwenye profile pale ya Instagram, utanipata kwa urahisi. Studio yetu inapatikana Kijichi, Mtoni Kijichi, ni wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Lakini pia na uwezo wa kufanya na mtu ambaye yuko eneo lolote, sio lazima mpaka uje studio ndo tufanye kazi. Unaweza ukarekodi kwenye studio nyingine ukanitumia kazi nikakufanyia mixing. Unaweza kurekodi mkoani, nje ya nchi, kokote. Tumefanya kazi nyingi, tuna washikaji wa Nigeria, wapi tunafanya nao. Ehe. Na social media zingine pia nipo Twitter na wapi, lakini mostly niko active kwenye Instagram na YouTube ni hivyo hivyo T3 Pro.
Nje ya kurekodi na kufanya muziki pia kuna huduma gani ambayo unaweza ukaitoa kwa mtu anahitaji labda?
Nje ya hivyo ni kwamba natoaga mafunzo pia. Huwa natoa mafunzo ya production. Production ya audio, production ya video na picha, Photoshop nini, huwaga nafanya mafunzo pia. Wanafunzi wanakuja, wanachangia, natoa hayo mafunzo. Lakini pia masuala ya graphics design kama nilivyosema, nafanya pia hayo masuala. Matangazo na makampuni ya picha na ya video na ya sauti nayafanya pia. Masuala ya bima nayafanya pia. Yaani yote hayo ukinicheki tu Instagram pale nimeandika list ya huduma zangu zote ambazo nazifanya.
Shukrani sana. Anaitwa T3 Pro. Nadhani mimi na wewe tumejifunza na kupata vitu vingi sana. Kuna swali gani ambalo nimesahau kumweleza, I mean kumuuliza, basi nidondoshe kwenye ulimwengu wa comment. Tutarudi tena na tutamuuliza swali hilo. Una kipi umejifunza na ungependa tushirikishe wengine, basi share nao video hii, lakini pia usisahau kulike na kutana na notification. Hatua TV.